Kuja kunisumbua. Na kaka, dada tuuze nyumba, tuuze nyumba. Kumbe wewe ndio unampapulisha. Ile nyumba haiuziki, nyumba ya ulisi.
Hiyo ya ulisi utampa haki yake bibi, utampa haki yake upo.
Hamna, hapa haitoki. Hapa haitoki.
Itatoka tu, itachimbika hiyo haki kwa taarifa yako.
Yaani ukajipange tena lakini hapa haitoki. Huwezi.
Usilete uchawi bwana kama
Na kama umemdhibiti kitandani, kama umemlaga huwezi.
Naam, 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 naam.
Mr. James.
Naam, kiongozi. Karibu sana.
Da, asante.
Karibu sana.
Ndio. Bila shaka hapa ndo Mr. James eh?
Ndio, karibu sana.
Naitwa Pichwa. Natokea kampuni ya udalali ya Kamwene. Taasisi moja kubwa ya fedha nchini Tanzania imetupa kazi ya kupiga mnada mali zote zilizokuwa zinamilikiwa na baba yako.
Brother, sijakuelewa. Sijakuelewa kiongozi kuzungumza hivyo, kwa maana kwamba mali za mzee wangu kwamba zinafanyiwa mnada.
Ndio. Mali zilizokuwa zinamilikiwa na baba yako.
Sijakuelewa hata kidogo. Unamaanisha nini? Upige mali za mnada wa babangu?
Sisi kama taasisi, kama kampuni ya udalali tunapewa tu maagizo. Mahakama ikitoa ruhusa kwamba vitu vinadishwa, sisi tutapewa maagizo, kazi yetu ni kunadisha. Lakini nadhani hayo maswali yako unaweza kuuliza zaidi kwa wahusika.
Imekuwa ghafla sana brother.
Kampuni yetu inakupa miezi hiyo miwili. Baada ya hapo, safisha kila kitu tayari kwa mnada. Piga mnada. Nakutakia mchana mwema. Asante sana.
Brother. Nishatoka kwenye frame.
Bwana James. Vipi? Mbona vile uko sawa? Kama sikuelewi tofauti na siku zote.
Niko sawa. Usijali. Niko sawa vizuri, tunajisikia vizuri, usiogope.
Sawa. Unajua baby, nimekuja kufuata ile issue vipi?
Issue gani?
Ile nilikwambia kwamba nina shida na 500,000. Pia leo kuna birthday ya rafiki yangu. Nataka niende. Kwa vipi sasa kuhusu hiyo hela?
500,000?
Nilikuwa shida na 500,000 baby.
Nasikia? Basi kichwa changu mimi hakiko safi saa hizi.
Hakiko safi kivipi?
Nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba uniache nipumzike hata dakika mbili. Nakupigia simu, naomba urudi nyumbani ukapumzike.
Utanipigia simu saa ngapi baby? Wakati sina yenyewe ni jioni. Mimi nataka niende saluni saa hizi.
Usijali mpenzi wangu, mimi nakupigia simu, sijawahi kukuongopea hata siku moja. Sijawahi kukudanganya.
Unipigia simu saa ngapi?
Mimi ukiniambiaga na kutimiziaga kila wakati.
Usijali.
Sasa leo muda huu baby.
Ni dakika chache tu, naomba nipumzike tu.
Dakika chache wapi?
Pumzike, siko sawa. Siko sawa mpenzi wangu, naomba rudi kapumzike.
Ah, sio kweli baby.
Yaani kila siku matatizo yanaanza kuongeza. Yaani imetoka hivi, linaanza kuingia hivi, yanaanza kuja mfululizo kama unataka kunitoa roho yangu hapo. Kwani leo juma ngapi leo?
Dia huyo.
Oh, niambie. Poa.
Ehe, umejipangaje dia?
Ndugu yangu mpaka saizi hata sielewi. Ila lakini mpaka saizi maokoto shemeji yako hajatuma.
Usiniambie uelewi. Mimi nataka zawadi, maana mimi nilivyojipanga nyie hamwezi kuja mkakaa kinyonge.
Hilo tu hata usiwaze. Mimi nitakopa nitanyanya, lazima niuzulie na kosaje yani. Leo lazima ifahamike. Siwezi kukosa. Sijali.
Na yule bwana kopo unamtaka wewe yule anakuja.
Niambie.
Ndio anakuja.
Wewe utakuwa pambe kweli.
Sana. Maana kama bia zipo, kama mibapa ipo, dada ukitaka shisha, ukitaka bangi, ukitaka sigara ni wewe.
We. We. We.
Ila mimi tu kikubwa zawadi.
Hamna, mimi siwezi kukuangusha mwenyewe, si unanijua. Nitapambana, lazima kieleweke. Leo unakosaje sasa? Yaani udugu wangu mwenyewe leo nikuangushe? Ah, we, siwezi yani. Ah.
Poa basi kwa hiyo.
Siwezi kukuangusha, wewe niamini.
Haya poa.
Poa.
Bye basi.
Haya, bye.
Sasa mwanangu na kikosi.
Yaani na kikosi kweli kweli. Yaani pale kuna chama, wewe pale pale kuna nini? Kuna Mzize.
We, sasa sijua pale Msimbazi wanakwama wapi.
Lazima wakwame. Yaani na nyewe mtaendelea kukwama miaka mitatu, mtaendelea kukwama hivyo hivyo.
Wanasajili wachezaji ambao yani da. Oya.
Wewe.
Umeona ile piece pale?
Peace.
Ngoja niseme nayo mwanangu.
Peace naiona lakini unamjua kaka yake huyu wewe.
Vipi?
Safi mzima.
Hebu nigie namba yako ya simu hapa.
Namba yangu ya nini? Mbona kibabe hivyo?
Sasa unashangaa nini? Nigie namba ya simu hapa, baadaye nitakucheki. Unajua mimi na mambo mengi hapa kufanya.
Mimi sikupi namba yangu. Mbona naangalia kichawi hivyo kakaangu?
Kwa mademu mwingine mwanangu. Unaringa kiuno kenyewe kama msuguo mapipa.
Ndio, sura imekupalama kama brush ya chachandu. No, una hata haya.
Semaje wewe?
Wewe umesikia nini?
Yaani
Achana nayo bwana, wewe achana nao hao.
unajua mwanangu mimi sipendagi dharau kwa sababu gani? Mchumba kama ule hawezi kunikataa kirahisi rahisi. Alafu mimi hapa hivi sikataliwagi. Oya, mimi namfuata tena mwanangu.
Ona babu, hebu achana nao babu, wewe njoo tukae bwana. Babu kaka yake unamfahamu? Wewe anamuoa kaka yake bwana. Epusha lawama babu, wache waondoke zao.
Ndugu zanguni, dada zanguni, nimeona ni waite hapa tuzungumze kidogo.
Ndio.
Tuzungumze mawili matatu.
Jambo gani hilo kaka?
Kuna afisa mmoja amekuja hapa. Anajiita afisa. Afisa wa minada.
Afisa gani tena? Mbona mapacha njia panda kaka?
Huyu jamaa amekuja kwamba ameagizwa na kampuni ya upigaji minada.
Minada tena?
Kwa hiyo bwana alipofika akanieleza kwamba kuna shirika limewapa kazi ya kuja kutaifisha mali za mzee wetu zote.
Mali za mzee wetu. Kivipi?
Yaani niliuliza na mimi nikakosa jibu.
Zimerudi?
Yaani baba kwanza alipokuwa amefariki alikuambia hili jambo?
Nakwambia hivi, amefika jana, kazungumza.
Kanieleza na akatupa miezi miwili tu ya kuendelea kukaa maeneo.